Promover TV, a home of testimonies.
Geregere, vigelegele. Impundu nyinshi, impundu, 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 impundu. Impundu, impundu, impundu. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Sisi katika Areshe
Twebwe rero muri Areshe
nafikiri ni tofauti na sehemu zingine, labda mtakapoyaona sio vema mshtuke.
birashobora kuba bitandukanye n'ahandi, ntimutangare, ntimutangare.
Msishtuke. Mwareshe huwa hatuvalishani pete.
Mu Areshe ntabwo bambikana impeta, ariko amajambo arahagije.
Maneno yanatosha. Tuko pamoja? Mnaelewa?
Mbega murabitahuye?
Kama hatuvalishani pete kwenye vidole, kwa sababu hayo ni maagizo ya Roman Catholic.
Nimba tutambikana impeta mu ntoke, ni kubera ivyo ari amategeko y'Abaroma.
Tuko pamoja? Kwa hiyo hatuwezi kufata hayo.
Rero ivyo ntabwo tubikurikira, dukurikira ico Bibiliya ivuga.
Tunafata ile ambayo hichi kitabu kinasema. Tuko pamoja? Tunafata hiki.
Turakurikira ico Bibiliya ivuga.
Hii Biblia haituruhusu hivyo.
Bibiliya ntitwemerera ivyo.
Hivyo walivyokuwa wanavivaa hizo pete zilikuwa sababu za wana wa Israeli kwenda wanaviabudu kama miungu.
Ivyo bahora bavyambara izo mpete zari impamvu z'Abayisiraheli kugenda babisenga nk'ibigirwamana.
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu adufashe.
Kwa sababu waliviabudu kama miungu,
Kubera babisenga nk'ibigirwamana, uzobone Gidiyoni
tamuona Gideoni wanamwambia tunataka wewe ututawale we mfalme.
bamubwiye ati dushaka wowe utuganze ubumwami, aravuga sinshobora kubaganza, ariko icyo nifuza kuri mwebwe, ati amahereni n'imigufu mufise, ati n'izo mpeta zose mufise z'ifeza n'izahabu, ati nimuzinzanire muzambure.
Anasema no, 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 mimi siwezi kuwatawala, lakini nina haja na kitu kimoja. Hayo mahereni yote na masheni vyote mlivyo navyo na hayo mapete, hizo pete zote mlizo nazo za fedha na dhahabu, muziniletee, muzivue. Bwana Yesu atusaidie.
Yesu adufashe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 3
Nico gituma uravye muri Yesaya 3
kwenye aya yake ya 19
aha ku murongo wa 19
inasema habari ya pete za masikioni.
ivuga inkuru z'impeta zo ku matwi.
Ukisoma aya yake ya 21 inasema hapa pete za kuvidole.
Some kuri 21 ivuga impeta zo ku ntoke.
Tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Ndio maana Biblia inasema kwenye Ufunuo wa Yohana habari za kahaba mkuu.
Nico gituma Bibiliya ivuga mu Vyahishuriwe Yohana inkuru za maraya mukuru.
Eti makahaba mkuu amezinisha bibi harusi, amewazinisha wengi.
Ati maraya mukuru ati yasambanishije abageni, umugeni yabasambanishije benshi.
Tuko pamoja? Kahaba anakuwaga mwanaume mwanamke, kwa sehemu kubwa ni mwanamke.
Mbega umumaraya aba umugore cyangwa umugabo, mu ruhande runini aba umugore.
Tuko pamoja? Kwa njia kama hiyo akawazinisha mataifa kwa uzinifu wake.
Muri ubwo buryo yasambanishije amahanga mu busambanyi bwiwe.
Sa uzinifu sio hili tendo la ndoa mnavyofikiri, ni kufata maagizo ambayo hayakutoka mbinguni kwa Bwana wa uzima, alafu wanadamu wanayatembelea emo.
Ubwo busambanyi ntabwo ari cyo gikorwa cy'ababiranye, ni ugukurikira amabwirizwa atavaye kuhoraho umwami w'ubugingo, hanyuma abantu bakayagenderamo.
Tuko pamoja? Ambapo leo na kwa sababu yako ni maagizo ambayo hayakutokana na Bwana wa uzima,
Ivyo uyu munsi kubera ari amabwirizwa atavuye kuhoraho,
wazinzi wanaume wa kisasa
abasambanyi b'abagabo ba kino gihe n'abasambanyi b'abagore ba kino gihe
na wazinzi wanawake wa kisasa Wanawindana na mwenye iko na pete, hasa wanaume wanaangalia mwenye iko na pete.
Baraba uwambaye impeta, cyane cyane abagabo, akaraba uwafise impeta.
Wakiona mwenye pete wana uhakika huyu hatuna shida naye, huyu ndo tunataka na huyu ndo tutamfanya naye shughuli.
Abonye afise impeta baravuga ati uyu nta kibazo, uyu niwe dukeneye, uyu niwe bakorana ubusambanyi.
Maana ana uhakika akiendelea kuzini na huyo hatampa taabu, hata apate ujauzito,
Kuko aravuga ati nibamara gusambana ntazomuha ikibazo, naho yosama inda nta kibazo, ntafise umugabo wiwe.
hakuna shida, si ana mume wake. Ndio maana waume wengi leo wanao watoto ambao sio wao rasmi.
Nico gituma abagabo benshi bafise abana atari abiwabo.
Sijui kama unajua hicho kitu.
Sinzi ko ivyo ubizi.
Miaka kama 7, 8, 9, 10 iliyopita,
Imyaka 9 8 yarenganye, umukobwa umwe umumama umwe yarihanye agira arangize urugendo.
binti mmoja au mama mmoja akatubu, anataka kumaliza safari sasa. Bwana anamwambia hutoniona usipotubu.
Umwami aramubwira ati ntuzombona utihanye.
Alikuwa muumini kwenye kanisa fulani na alisadikika kama muombaji.
Yari umukristo mu ishengero kanaka, kandi baramwemera ko ari umusenzi.
Tuko pamoja? Lakini katika kutembea nje ya ndoa,
Ariko muri uko kugendagenda, ariko arasimba ibigo,
na haikuwa tabu na hayakujulikana, mume hakujua, majirani hawakujua, hakuna yeyote aliyejua, aliyefahamu ni yeye mwenyewe.
kandi kuri we ntivyamugora, kandi ntibigeze bimenyekana, n'umugore n'umugabo ntiyabimenye, n'ababanyi ntibabimenye, uwabimenye yari we wenyene,
Tuko pamoja? Ni yeye mwenyewe aliyefahamu.
yari we wenyene.
Lakini Bwana akayafunua, akasema, sikiliza, huyu mtoto uko naye sio wa yule mwanaume.
Ariko Uhoraho arabihishura, aravuga atumviriza ati uyu mwana ufise si uriya mugabo wawe, kandi urabizi, urazi se w'uyu mwana ni naka, kandi n'uyu papa amureze nk'umwana yavyaye, kandi nawe urazi neza ko atari uwiwe, si uwiwe.
Unajua mume, baba wa huyu mtoto ni fulani, na huyu baba anamtunza kama mtoto wake wa kuzaa, na we unajua sio wake, sio wake. Inatakikana mwambie baba,
Bisabwa ko umubwira umugabo wawe uti uyu mwana si uwawe, umbabarire kuko si uwawe.
huyu mtoto sio wako, utanisamehe, maana sio wako. Nilikwenda nikatembea na mwanaume mwingine nikapata huyu mtoto.
Ati narasimvye ibigo, Nca mfata ndatwara inda.
Kwa nini hawataki hao wengine?
Kubera iki abo batabashaka?
Kwa sababu ana hofu, bahati mbaya akimbebesha mimba inabidi awe wake.
Ni ukubera aratinya ati bakora ibi amutwaje inda, uwo mwana azoca amuyitirira.
Tuko pamoja jamani? Tuko wote?
Mbega muriko murabitahura?
Sasa unasikia, ukitumia busara yako, hao wanaume wa kisasa watapenda wapi?
Ukoresheje ubwenge bwawe, abo bagabo ba none wumva boshe yokunda uwumuzanira ibibazo by'abana,
Atapenda huyo atakayemtia gharama ya kumletea watoto, au atapenda huyu ambaye atakuwa hana shida kabisa,
canke ahava akunda uyu atazomuzanira ibibazo.
ambaye akibeba ujauzito anaambia mume wangu nimebeba ujauzito.
Asamye inda aca abwira umugabo ati, abwira umugabo we ko yasamye inda yiwe.
Tuko pamoja? Ndio maana ukiangalia vizuri kwenye Biblia,
Ico gituma uravye neza muri Bibiliya, mu gihe ca Dawidi ivyo vyarabaye,
wakati wa Daudi yalitokea hayo, ambapo alipomzaa mtoto kwa mkewe Huria,
igihe yavyara ku mugore Uriya.
alihitaji Huria akutane na mkewe, alafu lengo lipotezwe ya kwamba mtoto sio wa yule baba.
Yifuje ko Uriya yoja guhura n'umugore wiwe, hanyuma abikamanganishe ko umwana atari uwiwe.
Tulivyopewa maagizo na Bwana ya kwamba hizo pete sizikubali,
Tumaze guhabwa icyagezwe n'Uhoraho yuko izo mpeta atazemeye, ca turavuga ati nta kundi, turiteguye gukurikira amabwirizwa yawe mwami, turiteguye gukurikira.
tukamwambia basi kwisha Bwana, tuko tayari kufata maagizo yako, tuko tayari kufata maagizo yako. Ni shuhuda ndefu ambayo hatutawachosha nayo, ndefu kabisa, kwa ushahidi wote.
Ni intahe ndende ntidushobora kubarusha, ni intahe ndende
Unaweza kuwa umejipendea hivyo ukasema hapana, unaona hii inaitwa alliance, utaipanga majina yote ya kuyairemba.
ku bishinga byinshi. Wowe urashobora kuyita amazina yose uko ushaka, ati gutya abagabo ntiba
Unaona nikiona hivi wanaume wengi hawanisumbui, wanawake wengi hawanisumbui. Ilikuwa zamani, sasa hivi ndio wenye wanatakwa,
ivyo vyari kera, ahubwo uyu munsi nibo bashakwa.
ndio wanatakwa hivi. Unakwenda kazini, unakutana kama leo pako madivorce mengi, yani kuachana kwingi.
Nk'uyu munsi hari amadivorce menshi.
Leo hivi sehemu tatu penye pako kesi kotini,
Uyu munsi ahantu hatatu, ahantu hari imanza mu bucamanza,
kesi za kwanza
imanza ya mbere iraho, iya kabiri
iko hapo, sitaitaja. Ya pili ipo hapo, sitaitaja. Ya tatu ni ndoa kuvunjika.
sindayivuga, iya gatatu na madivorce.
Ulizeni serikali watawaambia ni hivyo.
Mubaze ivyo muzobisanga.
Huyu anataka kuachana na huyu anataka kuachana na.
Uyu ashaka atandukane n'uyu.
Ukichunguza ule mwelekeo wote wa kuachana, anaye mwingine yuko nyuma ya pazia.
Usuzumye uca usanga afise undi ari inyuma y'irido.
Kuna mwingine yuko nyuma ya pazia.
Hari undi ari inyuma y'irido.
Hamtaki huyu kwa sababu nyuma ya pazia yuko mwingine.
Ntashaka uyu kubera hari undi inyuma y'irido.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndiyo maana tunafanya hivyo.
Nico gituma tubigenza.
Sasa basi, naona mwanangu, unaonaje tuendelee mpaka jioni au unasemaje baba?
Reka rero
Au tunakuchelewesha sana? Bwana Yesu awabariki. Wao wanasema hawachelewi sana. Lakini acha nikwambie, mdomo unasema hachelewi sana, lakini moyo unasema la, baba sangeniruhusu tu, si anyooshe tu mikono niende.
reka ndakubwire. Umuntu arashaka kuvuga ko adakere, ariko umutima ati papa ntiyari kundekura, ati yarambura ibiganza ngende.
Tutanyoosha mikono, lakini tutawaonya, jilindeni.
Turarambura ibiganza ariko turabahanura mwiyubare.
Dunia ya leo, wengi baada ya kufanya kuja kuombewa kanisani, hizi baraka za kanisani wanazipotezea njiani wakienda kupiga mapicha.
Isi ya none benshi bamaze gusengerwa mu rushengero, iyi migisha y'ishengero bazitakariza mu nzira bagiye gufotogwa.
Sijui kama unanielewa hicho kitu.
Sinzi ko muvyumva.
Unanielewa? Huyu ndugu tumesema, ndugu yetu ambapo amemiliki majini 99, jua hayo majini sehemu yao yanayoishi, maana kuna mashetani tofauti tofauti.
Uyu mwene data twaganiriye, uyu yahora aganza amajini 99, menya yuko ayo majini ahanaba hari amadayimoni atandukanye, hari amadayimoni aba muri toilette,
Kuna mashetani yanayoishi chooni, kuna mashetani yanayoishi makaburini,
hari amadayimoni aba mu mva,
kuna mashetani yanayoishi mabarabarani, kuna yenye yanayoishi masokoni, lakini hayo yenyewe makao makuu yao ni baharini.
hari amadayimoni aba mu mabarabara, hari amadayimoni aba mu isoko, ariko ivyicaro bikuru ni mu kiyaga.
Sijui kama mnanielewa.
Sinzi ko muvyumva.
Sasa wewe utakwenda baharini ukapige picha, utapigwa picha ni kweli, lakini jini linasema sawa, zile baraka zote kanisani kwanza tunazikunyang'anya hapa.
Wewe uragenda ugafata amafoto, urafata ifoto, ariko ijina tego bakaca bakwakiriya migisha yose.
Ule utukufu wa kanisani si umetufuata mwenyewe, tunautoa, alafu unaenda hauna kitu.
Bwa bwiza bwo mu rushengero ko wadukurikiye wenyene bakabukura, ukaca ugenda ataco ufise.
Kisha baada ya mwaka mmoja ndoa ilishayumba.
Hanyuma y'umwaka umwe ugasanga rwa rugo ruriko rurayumba, ukaca wibaza ngo mbega vyagenze gute?
Unajiuliza ilikuwaje? Na ukiangalia leo, kaulize maserikalini, utakutana wote ambao ndoa ziko kwenye yalamu yalamu, zingine zimevunjika, wote walipita makanisani wakaombewa baraka.
Kandi uravye uyu munsi ubaze muri leta, urasanga benshi abo ingo zabo bose baraciye mu mashengero kandi barasenge umugisha.
Sasa zinabomokaje na walipita kanisani?
None ziriko zirasambuka gute?
Ni kwa sababu baada ya kuja kuombewa zile baraka, wanatoka wanaenda baharini kufata majini baharini, na sehemu nyingine wanaita siku kiti cha mti wa upendo huko.
Ni ukubera bamaze gusengerwa bakaca bagenda mu kiyaga gukurikira amajini hariya n'ahandi
Kwenye mti wa upendo mnapaona huko? Tuko pamoja?
ku giti cy'urukundo.
Waenda kwenye mti wa upendo kule wapige mapicha pale. Mashetani ya sehemu ile nayo anasema ndiyo, karibuni, tulikuwa tunawangoja sana, haha, mkatuzalie watoto.
Abadayimoni bahariya bakavuga tego twari tubarindiriye,
Kwa hiyo huko baharini yanawangoja, kwenye huyo mti wa upendo yanawangoja.
ati mutuza hariya ku kiyaga no ku giti cy'urukundo.
Sikia niwaambie, ukiona sehemu binadamu wanapenda sana sana sana, ogopa hiyo sehemu, usiendi.
Umva ndababwire, ubonye ahantu abana b'abantu bakunda cyane, aho hantu hatinye kuko hari satani.
Jua kuna shetani. Tuko pamoja jamani? Tuko wote?
Ndi
Mkitaka hata mnaweza mkapiga picha sehemu nyingine, sasa kwenda sehemu nyingine tu nzuri tu mkapiga, si ni picha tu mnataka jamani?
murashobora no gufotorwa ahandi ukagenda n'ahandi heza,
Mnapiga hata hapa kanisani. Hebu wapiga picha, wapigeni picha nzuri hapa. Fanya posteri zenu zote hapa. Tunawakubalia saa hii, tunawaruhusu hata kunyanyuana, nyanyuaneni tu, hakuna shida.
turabemereye. Ehe,
Si ni siku yao ya furaha.
ndiyo
Mnaonaje tuwape ruksa kwanza, baada ya muda kidogo tusha kuwaombea, alafu mnyanyuane umu umu, alafu muache kwenda baharini, kwenda kutafuta mashetani huko.
abataenda kure, abataenda.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Bwana Yesu awabariki. Ninaamini hamtakwenda huko.
Ndizeye ko mutagenda hariya.
Bwana Yesu wakati anaombea yule mwendawazimu aliyekuwa anajikatakata anatoka makaburini, majini yalimuomba Bwana ruksa, turuhusu twende baharini, twende ndani ya bahari.
Igihe umwami Yesu yasengeye uriya yari afite impwemu mbi, amajini yamusabye uruhusha ati turekure tuje mu kiyaga.
Ni kweli si kweli?
Mbega nivyo sivyo?
Sasa si tuyafuatie nini tena huko baharini?
None twebwe tuyakurikire kubera iki mu kiyaga?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kumbe tusifanye hivyo.
Ntidukore Umwami abahe umugisha.
Bwana Yesu awabariki. Sikia waenda mbinguni.
Umva baja mu ijuru.
Nataka muelewe kitu.
Shaka ko mutahura ikintu.
Nataka mfahamu kitu.
Shaka mutahura ikintu.
Ili mfahamu nini kinachoendelea.
Kugira ngo mushobore gutahura ingene ibintu bigenda, ni igihe giteye ubwoba.
Ni wakati wa kutisha ambapo Kristo yuwaja.
Kandi Kristo ariko araza.
Na hawa ni picha ya kanisa la Kristo kunyanyuliwa.
Naba ni ishusho y'ishengero ya Kristo kuduza ishengero.
Hapa mnavyowaona.
Aha muriko murababona.
Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Ndiyo.
Hata hii ya mapare siku za mbele tutavivuta. Wanakuja bwana harusi na bibi harusi tu. Mashahidi wazazi wao wa kiume wako, wa kike wapo. Kwa sababu ukiangalia kwenye shamba la Eden, wakati Bwana anamleta Eva, Bwana alikuwa na shahidi?
Uriko uraraba mw'itongo rya Edeni.
Nauliza, Bwana alikuwa na shahidi?
Mbega hariho ivyabona?
Hakuwepo.
Nta vyabona vyari bihari.
Yeye tu alimwangalia mwanaye, akaona mwanaye yuko safi, akaona hapa sio shida, akaamua
We yararavye abona umwana bameze neza, aramuzana
amlete na nani, Eva.
Eva.
Eva hana taarifa.
Eva n'amakuru aregezwa, baramwegeza.
Akasogezewa. Akasogezewa. Nashaka kubaza,
Na nataka nimuulize,
mbese uremeye kubana n'umukobwa?
je,
Uremeye kubana n'umukobwa Kwizera Rachel nk'umugore wawe, ukazobana nawe ubuzima bwawe?
unakubali? Je, unakubali kuishi na binti Rachel kama mke wako kwa maisha yako yote?
Nabajije, mbese
Ego.
Nimeule.
uremeye kubana n'umukobwa Rachel akubera umugore mukazobana igihe cyawe cyose?
Wewe unahitaji, unakubali kuishi na mke wako Rachel, muishi maisha yako yote?
Ego, ndavyemeye.
Haleluya. Hiyo kubali yake imekuwa kubwa mpaka anashindwa kumuuliza masuala mengine. Basi umukobwa Rachel, je, binti Rachel, unakubali kweli kwa moyo wako wote kuishi na Fiacre kama mume wako wa maisha?
Acha niulize binti Rachel. Binti Rachel, unakubali kuishi na mme wako Fiacre kwa maisha yako yote?
Unamkubali Fiacre kabisa ndoa hiyo kama mume wako wa maisha?
Unamkubali awe mme wako ndoa ya lote?
Ndiyo, nimekubali.
Ubarikiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua sasa kwa sababu wamekubali lazima waniandikie hapa.
Ndazi neza kubera bemeye nibaze bansinyire, ariko nsobaze ikibazo ejo canke hirya y'ejo nimuzoza kuvuga ngo mushaka gutandukana?
Lakini niulize swali. Kesho, kesho kutwa hamtarudi mseme mnataka kuachana hivi? Na mkiyataka, mna uhakika tutawapata hawa watu wote ambapo wameshuhudia hiyo sauti ya ndio,
Mbega nimwabishaka mwibaza aba bantu bose baje tuzobakoranya? Aba bazoba bamaze gushingira inaha iryo jwi ryawe ryemeye?
watakuwepo tena ili waseme na sisi tumekubali waachane.
Mbega uzobakoranya bakwemerere ko bakwemereye gutandukana?
Waangalie wote.
Barabe bose, raba abo watumiye n'umusore abo watumiye, ati nimubarabe, hindukira, hindukira, murabe abantu bose baje.
Uliyewaalika kijana unawajua, binti uliowaalika unawajua. Muwatazame vizuri. Kama mnaona mtaweza kuja kuwakusanya wote bila kukosa hata mmoja, hapo tutakubali.
Nimba muzoshobora kubegeranya bose atakubura n'umwe, aho tuzokwemera.
Serikali inawakubalia juu msigongane mangumi,
Leta irabemerera kugira ntimugwane mukomeresanye, ntibemerera kubaha divorce, urupapuro ruvavanura, ariko mu rusengero ntago dufise.
ndio inawakubalia kuwapa hati ya talaka ya kuachana, lakini sisi hapa kanisani hatuna hiyo. Tuko pamoja? Hiyo tunayo sisi kama mmoja amefariki,
Ico dufise tuvyemererwa iyo umuntu umwe yapfuye, basi nta bindi.
basi hatuna mbili. Tuko pamoja? Basi ikiwa mmekubali, na waomba mje mtusainie hapa.
Nimba mwavyemeye muze mudusinyire.
Karibuni. Wakiwa wanakuja, nitauliza Chale
Bariko baraza, ndabaza marene pare, ndabaza pare,
wa kijana. Nataka niulize baba,
ndakubaze pare,
niulize kabisa tena unaambia vizuri.
ndakubaze kandi umbwire neza.
Huyu kijana ambaye umemsimamia kama kijana wako, maana pale upande mwingine anasimama mahala pa mzazi.
Uyu musore wahagarikiye nk'umusore wawe, kuko pare ahagarara mu gishingo c'umuvyeyi, mbega
Je, atakapokuja kukwambia anataka kuachana na mke wake, we utafanya nini?
niyaza kukubwira atagira atandukane n'umugore wiwe, mbega wowe uzokora iki?
Icyo nzokora nk'umuvyeyi, Nzobasubiza hamwe kugira ngo babandanye babana.
Amen.
Amen. Mnasikia? Atawarudisha pamoja. Maana yake ameongea kwa kifupi.
Avuze mu ncamake azobahanura basubire basubirane.
Maana yake atawashauri mpaka wawe pamoja. Sasa niulize na chale wa binti.
Reka mbaze marene, mbega marene, ati wewe ubivuga kwiki?
Je, unasemaje? Binti wako anakwambia mimi bana nilivyoolewa sikumjua kama ndivyo alivyo.
Umukobwa wawe akavuga ati jewe maze kurongorwa sinarinzi ko niko ameze.
Kumbe ndivyo alivyo.
Ati kumbe niko ameze.
Siko tayari kuendelea kuishi naye.
Ati oya siniteguye kubandanya kubana nawe.
Sasa wewe kama mama wake utafanya nini?
None nka wewe nka mama wiwe marene uzokora iki?
Na jewe nzobahanura kandi nzobasaba ko bogwiza amasengesho kuko Yesu ari we yubaka urugo.
Amen.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Amen.
Anasema kwamba atawaombea, awashauri na wasukume kuomba.
Avuze yuko azobasengera, azobahanura kandi abasunike gusenga kuko ni Yesu yubaka urugo.
Maana ni Yesu anayejenga nyumba. Si ni kweli?
Mbega si ibyo?
Kama asipoijenga yeye, waijengayo wafanya kazi bure.
Yesu atubatse, abubatsi bubaka ubusa.
Ujengayo wafanya kazi?
Ubusa.
Sasa kabla ya kupewa baraka za kanisani lazima mtusainie hapa kwanza.
Mbere yo guhabwa umugisha reka mudusinyire.
Sainia hapa chini ya jina lako.
Sinyira munsi y'ifoto yawe ngaha.
Kwa kuishi kwa kaka pia duniani, Yesu aliona asiwe peke yake. Kwa kuishi kwa kaka pia duniani, Yesu aliona asiwe peke yake. Ndipo Yesu kafanya dada Rachel na kumpendezesha ili afae kuwa msaidizi wa kaka pia. Ndipo Yesu kafanya dada Rachel na kumpendezesha ili afae kuwa msaidizi wa kaka pia. Basi mtu asiwatenganishe, maana Bwana amewaunganisha katika yeye. Basi mtu asiwatenganishe, maana Bwana amewaunganisha katika yeye. Ikiwa shida wala magonjwa, tazameni Bwana msaada
Bwana wabariki sana sana.
Mwami abahe umugisha.
Sasa.
Mu maso ukanyongorera ko twobana, ni wewe rukundo nari ntegereje musore bwanje namaze gusengera, none tugiye kubana rukundo rwanjye. Ni wewe rukundo nari ntegereje musore bwanje namaze gusengera, none tugiye kubana rukundo rwanjye. Arico nabura kutaraza, ubu nduzuye, tuzajya tujya inama, buri umwe n'ijisho ry'uyundi. Nabigize inshingano zanje guhora unezerewe buri munsi wande baga mu maso ukanyongorera ko twobana, ni wewe rukundo ntegereje musore bwanje namaze gusengera, none tugiye kubana rukundo rwanje. Oh, ni wewe rukundo ntegereje musore bwanje namaze gusengera, none tugiye kubana.
Wanafanya mambo hao, watu wa kisasa, watu wa kisasa, watu wa Lubumbashi hawa, watu wa Bukavu, watu wa Kivu, watu wa Kivu, watu wa Lubumbashi, watu wa Amerika, watu wa Kalemie hao hapa. Jamani, watu wa Kalemie ni hatari, wamama wa Kalemie ni Kifulero, ni Lingala, ni nini? Jamani, watu wa East Africa, watu wa East Africa hao jamani, wanafanya mambo watu wa East Africa. Jamani, wageni wetu msiondoke, bado kuna nafasi pia. Mambo ya mranda ni hatari. Wewe kilapo ya shike kweli ushigikira urugo rushasha uko mamungu yarese komo yarese babimba n'abashere batunyarukire batunyarukire mapira bomba hehe.
Promover TV, a home of testimonies.